Bana, katika tetesi ambazo tuko nazo ni kwamba WCB Wasafi wanakwenda kumsaini msanii mpya hivi karibuni, na kama ulivyoona juzi Diamond Platnumz aliweza kushare mkataba wa msanii mpya ambaye atasainiwa katika lebo hiyo, lakini vile vile kulikuwa kuna tetesi kwamba yule Salu ambaye alikuwa ni mshindi nambari 2 kwenye BSS mwaka huu 2025 atakwenda kusainiwa. So far mambo yalikuwa ni mengi sana, kila mtu akizungumza la kwake. Sasa msanii mpya anahitajika haraka iwezekanavyo katika lebo ya WCB Wasafi, na baada tu ya Mbosso kuweza kuondoka ni kama vile kuna gap kubwa ambalo liko ndani ya WCB Wasafi. Of course Mondi lazima azibe lile pengo ambalo limeonekana pale kwamba limechukua nafasi kubwa sana katika lebo hiyo. Sasa Founder TZ ni miongoni mwa wasanii ambao watakwenda kusainiwa katika lebo ya WCB Wasafi, lakini kuna vitu ambavyo tayari vimekwishaanza kujitokeza kama vile weusi hivi, black fulani imeanza kutokea kwamba Founder hatakiwi kusainiwa katika lebo hiyo. Miongoni mwa tetesi ambazo zipo kwa kiasi kikubwa sana ni kuhusiana na issue ya mama yake Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote. Mama Dangote bwana, inasemekana kwamba yeye anapinga sana kwa Founder kuweza kusainiwa katika lebo ya mwanae, yani Diamond Platnumz, kwamba Founder asisainiwe katika lebo hiyo. Sasa sababu ambazo zimeainishwa ni kwamba Mama Dangote bwana anaona ni sio wakati sahihi kwa umri kama wa Founder TZ kusainiwa katika lebo ya WCB Wasafi, lakini vile vile inasemekana kwamba kuna ndugu zake ambao ni wasanii ambao ilibidi alikuwa anawapigia chapuo wasainiwe katika lebo hiyo na hawajaweza kupata nafasi ya kuweza kusainiwa katika lebo ya WCB Wasafi. Sasa tatizo linakuja kwamba kwa nini ndugu zangu hawajasainiwa ili hali tu Founder ambaye amekuja hivi majuzi tu aweze kusainiwa katika lebo ya WCB Wasafi. Kwa hiyo ni kama vile Mama Dangote anaamua kumkunjia hivi msanii ambaye ni Founder TZ kwamba asisainiwe katika lebo ya WCB Wasafi. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana. Kwa nini mama wa msanii Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote apinge kusainiwa kwa Founder TZ? Nini ambacho anakiona? Nini ambacho kinamuuma ambacho kinamfanya yeye aweze kupata uchungu wa Founder kuweza kusainiwa katika lebo hiyo? Na nikwambie tu Babu Tale alimchukua Founder kuweza kumkuza katika mikono yake, ndio maana ameamua kumsomesha katika shule ya gharama ambayo ada yake ni zaidi ya shilingi milioni 2 za Kitanzania. Ni shule ya St Mary's ambayo iko pale Mbezi. Sasa baada ya Babu Tale kuweza kumpeleka katika shule hiyo, anaamini kabisa Founder atapata malezi makubwa na malezi mazuri kwenye mziki wake, lakini vile vile hata kwenye masuala ya maadili. Ndiyo njia pekee ya kumpeleka Wasafi, kwa sababu ili uende Wasafi lazima kuna namna upitie katika malezi fulani fulani hivi ambayo yatakufanya wewe uweze kuishi maisha ambayo yataendana na haiba ya wasanii wengine wanavyobehave huko duniani. Of course Wasafi ni lebo kubwa, inafahamika Afrika Mashariki, lakini vile vile hata Afrika kwa ujumla, ukitoa ile Marvin ya pale Nigeria ambayo imetoa wasanii wakali kama kina Ayra Starr. Sasa Founder anatengenezewa mazingira mazuri ya kuweza kuingia katika lebo ile, lakini tayari zile back down zimekwisha onekana kwamba Mama Dangote anamkunjia Founder TZ asainiwe katika lebo hiyo. Sasa kwa taarifa ambazo tuko nazo Zone Media tumezinasa kutoka kwenye vyanzo vyetu vya ndani kabisa ni kwamba Mama Dangote alikwenda kwa Diamond Platnumz kuweza kuzungumza naye kwamba ni kwa nini anataka kuchukua maamuzi ya kuweza kumsaini Founder mapema kiasi kwamba ninakuwa ni hatari zaidi. Na Zuchu pia naye hakuweza kutia neno baada ya kusikia Founder anasainiwa katika lebo ya WCB Wasafi. Tukumbuke kwamba Zuchu ndiye mtu ambaye alipambana kwa Divoice kuweza kuingia katika lebo ya Wasafi, kwa sababu Divoice na Zuchu wana undugu kwa kina Khadija Kopa ambaye ni mama yake na Zuchu. Kwa hiyo Zuchu kwa sababu alikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, ilikuwa ni rahisi kuweza kumpigia chapuo Divoice aweze kusainiwa WCB Wasafi. Na nikwambie tu kipindi ambacho Divoice anasainiwa Wasafi, Babu Tale hakulibariki hilo jambo, na hata Mondi kuanza kumuimbisha nyimbo za Bongo Flava, Babu Tale pia hakupenda, na aliwahi kuzungumza kabisa yeye mwenyewe kuna kipindi alichohojiwa na waandishi wa habari kwamba hakuwa na ule wito moja kwa moja kuweza kukubali kwamba Divoice aimbe nyimbo za Bongo Flava, bali tu alitaka kumwacha aweze kujiachia kwenye muziki wake wa Singeli, ikiwa ndo muziki ambao ulimtambulisha kwa mashabiki hapa Tanzania. Of course inaonekana wazi kabisa kwamba Wasafi kuna mpishano mkubwa ambao unaendelea katikati yao, kwamba kuna mazingira ambayo yanaonekana kwamba Wasafi hawana mawasiliano mazuri kwenye uamuzi wa mambo. Of course kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye ni star, akiamua jambo basi hata kina Sallam SK, Babu Tale hawawezi kupinga ikiwa yeye ameamua, licha ya kuwa na manager. Tunafahamu kwamba manager ndiye mtu ambaye anaamua vitu vingi juu ya msanii. Anaweza kaamua msanii huyu afanye kitu fulani, Aende katika show hii au asiende katika show hii, manager anaamua. Lakini inaonekana kwamba Diamond Platnumz licha ya kuwa na mameneja, lakini amekuwa na maamuzi magumu sana ambayo amekuwa akiamua kwa namna moja ama nyingine kivyake vyake. Na sio maamuzi hayo tu, pia amekuwa hata muda mwingine hashirikishi mameneja wake. Sasa Founder TZ amekwisha anza kuzibiwa mapema kabisa, na sidhani kama yeye mwenyewe ameweza kupata taarifa hii moja kwa moja kwamba kuna watu ambao tayari wameanza kumkunjia, ambaye ni Mama Dangote, mtoto wa mama wa Diamond Platnumz wa kumzaa kabisa. Sasa mambo ni mengi sana. Tunafahamu Mama Dangote na Esma hawa ni marafiki wakubwa sana. Yawezekana pia hata Esma pia amehusika kuweza kutoa ushauri kwa Mama Dangote kwamba aweze kupinga hili jambo lisifanyike. Sasa Mondi yule ni mama yake, na mara nyingi wanasema kwamba mzazi akisema kitu unatakiwa umsikilize. Kipindi ameongea naye Mondi akaacha kabisa kuweza kutangaza, na of course aliacha kabisa kuonyesha ile mikataba ambayo ilionekana kwamba imekwisha sainiwa. Sasa inakuwaje kwamba endapo mikataba imesainiwa tayari alafu mwisho wa siku issue ikabuma ikaingia vichakani, itakuwaje na itaonekana vipi kwa viongozi wa Wasafi kwa ajili ya Founder TZ? Kwa sababu ni mapema sana kwa dogo kwanza kuonyesha mazingira labda ya kukataliwa katika lebo hiyo, kwa sababu waliahidi kumsaidia fika 100%. Of course hili jambo kidogo linashtua kidogo mashabiki wa Founder TZ, mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini mashabiki wa Zuchu na mashabiki wa Wasafi kwa ujumla, ikiungisha wasanii wote wale kina Lava Lava, D-Voice, Zuchu mwenyewe, lakini pia hata Mbosso ambaye amejitoa katika lebo hiyo, Rayvanny pamoja na Harmonize. Labda watu wengine wakaenda mbali wakasema kwamba ndio jambo ambalo Harmonize, Rayvanny na Mbosso wakaamua kujichimbia kuondoka zao kwa sababu ya Mama Dangote. Labda kuna kipindi ambacho alikuwa akipeleka maneno figisu, labda kuonekana kama mwanae, labda kuna vitu ambavyo vinamfanya ashindwe labda kuendelea kimaisha kutokana na wasanii hao kumtegemea kwenye vitu vingi. Labda muda mwingine kazi zao haziuzi, lakini wanategemea pesa ya Diamond Platnumz ili waweze kuishi vizuri. Sasa yote hayo yako nyuma ya pazia. Mambo ni mengi sana ambayo yanazidi kutokea katika lebo ya WCB Wasafi, ndio kwanza yameanza na tetesi zimeanza kuongezeka. Sasa nikukumbushe mtazamaji, kama miezi miwili iliyopita hivi kuna wimbo mpya wa Founder na Diamond ambao uliweza kuvuja na ulitarajia kuweza kuachiwa hivi karibuni. Sasa tukaona clip mbalimbali za nyimbo ile ambayo ilikuwa ikitajwa sana kwamba huenda ikatoka muda wote kuanzia sasa. Of course mambo yalikuwa ni mengi yakazungumzwa, lakini mwisho wa siku ikaonekana kwamba wimbo umepigwa chini, yani wimbo umeingia mitini, kwamba wimbo ule haujaweza kutoka. Mambo ni mengi sana, wengi wakahusisha kwamba Mama Dangote naye amehusika kuweza kuupiga chini huo wimbo ambao ulitarajiwa kuweza kutoka hivi karibuni na haujaweza kushuhudiwa kuweza kutoka. Sasa mtazamaji wa Zone Media, sisi bwana huwa tunakupa taarifa ambazo zinafaa kweli kweli kuweza wewe kuzipata, mtazamaji wetu ambaye ni umekuwa ni mtu wa mchango kabisa katika chaneli yetu. Kwa hiyo tunapokuwa tunaona taarifa ambayo ina mashiko, basi tunabidi tukusogezee mtazamaji wetu ili uweze kupata fursa ya kuweza kutazama na kuweza kuangalia na kuona kwa jinsi gani mambo yanavyozidi kwenda kwenye uga wa kiburudani. Sasa tunazidi kufuatilia kumtafuta Diamond Platnumz, Mama Dangote pia, lakini hata Babu Tale, lakini vile vile hata wale ambao walikuwa wanasimamia Founder TZ vile vile na Chege, tuweze kujua nini ambacho kinaendelea juu ya Chege na Founder TZ pia kwa ujumla, mustakabali wake wa kuingia Wasafi, lakini vipi kuhusu shule, ataendelea baada ya form 4 au itakuwaje? Subscribe channel yetu, lakini like video zetu, comment.